Kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo. Nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kuniwezesha mimi kwa salama na wewe unanitizama. Tumie nafasi hii kuombea ndugu zetu waliokuwa hospitalini, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Na Mwenyezi Mungu awasamehe wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki na Watanzania wenzetu ambao kila siku ya Mungu wengine wanakwenda mbele ya Mungu. Na sisi Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, ndugu yangu Yona. Lakini tumie fursa hii kumwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema kuweza kuliongoza taifa letu, amwepushe na mahasidi na watu wenye hasadi zisizokuwa na kichwa wala miguu. Jamani, nirudi nyuma kidogo. Tumekuwa tukiyazungumza haya kila uchwao. Lengo si kumchafua mtu, ila sisi tunayoyazungumza huwa tunaangalia mbele na huwa tunaangalia mienendo. Huwa tunaiangalia mienendo. Tulizungumza kuna watu, kuna kundi ama kuna watu wanaratibu utaratibu wa Lissu kutotoka ndani. Wanaendelea kumtengenezea vikwazo ili asitoke ndani, watu waendelee kupiga pesa. Tulizungumza hapa mimi na ndugu yangu Joseph Yona. Tukatukanwa sana. Tukaonekana sisi ni vichaa, waongo, machawa. Lakini ukweli siku zote huwa unakuja live automatically. Ninazungumza haya ni kwa sababu tumetumiwa sana hapa katikati, tumesemwa vibaya sana, wao machawa wafai, wanaligawa taifa. Hakuna mtu mwenye ndoto kuweza kuligawa taifa. Niwaambieni tu ukweli, sisi jukumu letu ni kuwatetea wananchi, kuitetea serikali yetu, kumtetea rais wetu. Tunaposema haya hatuyataki, watakaotumika kuyafanya yale ni wale wananchi. Tukisema huyu sio mtu mzuri, tunamtangaza ili wananchi wamjue yule mtu, wajue ni namna gani jinsi ya kuweza kuishi naye. Tuliona Oktoba 29, hatutaki kuyakumbusha. Tume inafanya kazi yake. Mimi naiona ni watu pekee ambao tulijitokeza. Tukapinga sana, tukasema jamani, ili jambo lisifanyike. Lakini kwa sababu ya maslahi ya watu wachache wakatumia nguvu, wakatumia fedha, wakayafanikisha yale ambayo yaliyotokea. Hakuna nchi ambayo itakubali ione taifa linateketea. Hakuna serikali ya namna hiyo, iwe hapa, iwe nchi yoyote duniani. Yote hatutaki kuyajadili kwa sababu sio mada yetu siku hii ya leo. Limeshatokea, ni kuombeana dua, Mwenyezi Mungu atuongoze na yasijirudie tena. Hakuna Mtanzania anayeombea kujirudia tena. Sio mimi, sio Yona, wala sio serikali. Hakuna hata Mtanzania. Wote tunachokihitaji sasa hivi ni kukaa meza moja, kuweza kuyajadili, kuona taifa letu tunaendaje kwa pamoja. Ndio maana rais wetu amekuja na kitu kinachoitwa maridhiano, ambapo kuna watu wanajipanga hivi sasa, na yazungumza tena Yona, watajiuliza tunayajuaje? Wamejipanga kuyapinga yale maridhiano kwa sababu wanajua wakiingia kwenye maridhiano chama kinapotea nguvu, kinakosa nguvu. Wanaamini kwamba kutoka kwao chama chao kuwa na nguvu ni kupinga kila kinachoendelea. Tulizungumza, kuna watu bado wanahitaji Tundu Lissu aendelee kusota gerezani ili watu waweze kunufaika. Tukatukanwa, tukaonekana machawa, tukaonekana sisi hatufai, sisi sio watu. Lakini Mwenyezi Mungu leo amejalia hayo mambo yamekuja kutokea kweli. Ushanifahamu? Hayo mambo yamekuja kutokea kweli. Tena mmoja ya kati watu muhimu na wa familia ya Tundu Lissu ndiye aliyekwenda kufungua kesi. Leo wanahangaika katika mitandao ya kijamii waliokula zile fedha. Wanasema zile pesa hazikuratibiwa, ile michango haikuratibiwa na chama cha Chadema. Nimemsikia kiongozi wao, nimeona mtu wao mmoja ameyazungumza haya maneno kwamba hawakuyaratibu wao. Na maana kakake Tundu Lissu hajielewi? Jibu anajielewa. Ni mtu ambaye mwenye elimu ya sheria. Hawezi kukurupuka kwenda kufungua tu kesi. Ni mtu anayejielewa. Ndio maana nasema ukuwekwa kwa Tundu Lissu ndani ndio faida ya watu. Wanajifanya wao ni wema, kumbe ndio bado wanaendelea kumuombea aendelee kukaa ndani ili huku watu waweze kujijenga kimaisha. Angalia sasa hivi sura zao. Wameanza kunawiri. Angalia sura zao. Kwani mimi nasema uongo?
Kweli.
Wameanza kunawiri. Huyu Lissu wanaichelewesha kesi yake hawa, Wala sio mwanasheria wa Lissu, mwanasheria hahusiki, wala mwanasheria wa Chadema hahusiki. Ili nazungumza uwazi. Sizungumze lengo ya kumwogopa mtu, ila nasema uwazi. Ila kuna watu ambao tayari wameshabainika, na hii kesi nawaambieni ukweli inakuja. Mimi sitaki kuingilia mambo ya polisi, sio jukumu langu. Lakini jiulizeni, hizi pesa yule kijana peke yake atazila?
Hawezi.
Na sisi zimeainishwa zile pesa, milioni ngapi zilienda kwa nani, milioni ngapi zilienda kwa nani, sisi zimeainishwa. Ushanifahamu eh? Jamani, na ninavyomjua kichwa cha Lissu kilivyokuwa kibovu, ajali hata kama mtu anemfuatia yule, ajali kumsema ukweli, lazima watashughulikiana wenyewe kwa wenyewe.
Atashughulikiwa.
Sasa jiulizeni, hawa ndio watu ambao wanadai haki. Hawa watu ndio wanaodai haki. Je, leo kuna haki gani wanaoifanya? Majibu ni madogo tu, wameanza kuumizana wenyewe kwa wenyewe. Wanaanza kutumia matatizo ya ndugu yao aliyoyapata ndugu yao wao kujinufaisha. Si mnanielewa? Sizungumzi kwa kupaniki, hii ndio ongea yangu. Lakini lengo ni nini? Kwa nini wanafanya hivi? Ndio maana juzi mimi nilishangaa sana statement ya Mbowe. Nilishangaa sana. Sitaki niingie zaidi huko. Kwa hiyo ninazungumzia kwa sababu hata juzi kati kulikuwa na mchango. Kuna michango iliratibiwa kwa utaratibu mbovu. Mitandao ya simu, sihitaji majina, ikafanya kazi kwa mujibu wa taratibu za sheria. Sisi wenyewe tulifanyaga makosa kuomba michango bila kuomba kibali na tukafungiwa. Ili ndio tunatoa siri sasa. Ndio maana kwenye ziara tuliko huku tunahangaika sisi wenyewe binafsi. Ushanifahamu? Na wao kilivyotokea jukumu la wao kufungiwa, wakaanza kulalamika na wakakiri kilichotokea Oktoba 29. Hiyo mada tutakuja kuizungumza kiupana zaidi. Ni wao. Yule anaitwa nani yule dada? Yule naweza nikamtaja tu kwa sababu clip ipo najieleza. Anaitwa nani? Brenda?
Brenda?
Ilikuwa ni dada gani yule usiku ule alikuwa anazungumza, akazungumza akasema ya kwamba wao ndo walihusika. Nani? Brenda wao. Brenda alizungumza, Brenda Chadema alizungumza uwazi akasema wao ndo walihusika kuchoma vituo vya polisi na kuchukua silaha.
Yeah, alizungumza.
Alizungumza na hiyo clip mpaka hivi sasa ipo, na hiyo ilikuwa ni uchungu baada ya kufungua mtandao wake wa kijamii. Sasa siku jamani, siku tukisema hamtuamini. Sasa mwisho wa siku Mwenyezi Mungu kaanza kuwadhalilisha hizi dua zinazoombwa na viongozi wa dini, maskofu, mapadri na mashehe, zimeanza kuwadhalilisha hao wanaotaka kulipoteza taifa. Wamekubali ya kwamba wao ndio walioshiriki kuchoma vituo vya polisi na kuchukua silaha. Si mnanielewa? Sasa hebu jiulizeni, hiki ni chama? Ifikie hatua serikali, mimi natoa maoni kwa serikali, hayo maridhiano yanayokuja, bora hiki chama kifutwe tu, vibakie vyama vingine. Yaani tusiishi kwa kuogopana. Tuambiane ukweli kwa sababu tunalitengeneza taifa. Lengo si kuliingiza taifa kwenye machafuko. Mpaka hivi sasa tutakuja kuzungumza mada. Kuna dogo mmoja hivi leo eti kavaa maski, anasema yeye ameunda kikundi cha nini? Cha uasi. Alafu dogo mwenyewe yuko ndani ya Chadema. Ili nazungumza wazi. Anasema Gen Z tupu. Huyu dogo kajivisha yeye na hayuko na kundi la aina yoyote, yuko mwenyewe peke yake. Sasa sisi tukisema tunaonekana sisi machawa. Sisi tukizungumza tunaonekana sisi vichaa. Kichaa ana faida yake, kuna wakati wake. Ndio maana kuna wahenga walisema unapokwenda safari yoyote usikose kumbeba hata chizi. Huyu chizi atakuja kukusaidia sehemu ambayo panapohitajika mada yako isiendelee. Huyu chizi atakusaidia kuvuruga ile taarifa. Sio, unaelewa? Hata kama sisi tunaonekana sisi ni vichaa, hata kama sisi tunaonekana ni je, jiulizeni, eti mtu anasema kwamba ameunda kundi la waasi. Sio mada yangu. Mada yangu ni pesa za Lissu zilizoliwa. Mimi kama Mtanzania, amefanya makosa kweli ya uhaini, kakaa ndani kwa mujibu wa taratibu za sheria, ushanifahamu? Lakini hatuombei watu watumie mgongo wake kujinufaisha. Kumbuka na yule, ile ni damu. Ule ni Mtanzania na familia, mzazi wake alipata tabu akamlea akamzaa. Leo hii kapata matatizo na wewe unatumia mgongo wa matatizo yake, wewe unajifanya unampenda. Bora mambo yangu yafanya yeye na Kombo.
Bora sisi tungekula hela.
Bora sisi tungesema tumekula hela, sisi wangesema hao hao machao hao hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Ushanifahamu? Kwa hiyo tukiangalia utaratibu ambao unaofanya ni makosa makubwa, na mimi ninachosema, yona hiki chama kimewashinda. Serikali tunawaombeni kwa utukufu mkubwa sana. Nyinyi mmepewa mamlaka, mmepewa majukumu haya.
Mazito sana vyombo vya ulinzi. Kauli ya huyu dada Brenda ya kusema kwamba amechoma vituo vya mafuta ni klipu ambayo ipo. Ni ile alizungumza kwa hasira baada ya kuona, akasema ukweli yani. Baada ya kuona vile zile akaunti zao ambako anachangisha fedha zimefungwa. Alikuwa anachangisha kama nani? Kibali kutoka kwa nani? Na kwa nini? Sisi wenyewe binafsi tulifungua akaunti yetu ambayo tumeomba kutuchangiwe. Ukituma pesa, pesa iendi, inakataa. Hatukuchangiwa hata shilingi 100. Wao wasifungiwe kina nani? Tunayatoa ambayo nyinyi hamyajui. Tumeamua kujitoa wenyewe, tumekuja kwenye ziara sisi wenyewe kwa sababu tulitoa ahadi, lazima tuitimize ahadi yetu. Tupambanie Tanzania. Ndugu zangu, ninawaambia ukweli, hawa Chadema hawa. Issue sio aliyokuwa gerezani. Issue sio aliyokuwa gerezani. Issue baadhi ya watu waliobakia ndio wanaotumia mgongo kuiharibu Chadema na kuionyesha Chadema ndo ina sura fulani. Mimi ningekuwa nasingizia hapo sawa, lakini kiuhalisia mtu kazungumza mwenyewe, kasema yeye ndo yule dada Brenda, kasema yeye ndo kahusika. Kasema ukisikiza ile clip unasema, na akaitishia mitandao ya simu. Akaitishia Airtel, akaitishia Voda. Hiyo nitahitaji. Akaitishia nini na Halotel na Tigo, wakasema waongezeni walinzi kwenye ofisi zenu.
Na
Ina maana wanataka kuvamia mitandao ya simu. Huyu mtu asipuuzwe. Tukipuuza tutatengeneza watu kama hawa ni wengi. Unajua maneno ndio huwa yanaumba vitendo.
na kabisa.
Maneno ndiyo yanaumba vitendo. Mimi naiona kabla Oktoba 29 tuliwaambia Watanzania, jamani, watu wanataka kutumia damu zenu kuimarisha vyama vyao. Nilizungumza, msije mkajitokeza. Hao wanaosema wanadai haki, wao wanatenda haki gani? Je, leo wangetapeli? Leo wangetapeli? Hao wanaotenda haki leo wangetapeli? Haki gani wanaoitenda wao? Wamewaumiza watoto wa watu, wamewatanguliza mbele, wameenda kuvunja sheria. Hatutaki kuyazungumza, hakuna asiyeumia. Sio mimi, sio Yona. Kilichotokea Oktoba 29, hata kiongozi mkuu wa nchi hajakipenda. Hakuna aliyekipenda. Ndio maana wale vijana ambao walikuwa wamekamatwa waliachiwa. Ni kwa nini? Rais ni mzazi. Ila hapa sasa hivi wote tunaangalia upande wa serikali. Oh, serikali, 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 serikali. Lakini watu hawaangalii watu waliohamasisha lile jambo, watu kwenda kuvuruga. Watu tuangalie wao na wanajulikana. Na wenyewe wamejitaja. Mimi niombe serikali yangu kwa utukufu. Ninaiomba serikali yangu, huyu dada ahojiwe. Na sio ahojiwe tu, akamatwe kama alivyokamatwa huyu aliyekula, si amekamatwa yule aliyekula pesa, kama aliyekamatwa aliyekula pesa za Chadema, na huyu dada aliyesema amekwenda kuchoma vituo vya polisi moto na wakapora silaha, aitwe akamatwe haraka, ahojiwe haraka mno.
Amekamata.
Serikali, serikali tunaomba, tuko chini ya miguu yenu. Tunajua mko kazini, mnaweza mkafanya kazi mnavyojua nyinyi, lakini unajua haya maneno kila mwananchi anayapata, haya maneno kila mwananchi anayasikia. Mwisho wa siku watu wataanza kuishi kwa hofu. Mtu taifa lake, lakini atakosa kuwa na amani nalo. Alafu watu wanaachiwa tu, wanaachiwa tu. Yaani mtu anazungumza anaachia tu. Hii nchi wazee wetu wamepata tabu. Yaani usimuone Kombo kaka hapa, babu yake amepata tabu kuikomboa nchi kutoka kwa wakoloni. Msione tunakaa tu tunazungumza. Jamani, hii nchi ni yetu sote. Kama mtu anapanga, anachoma vituo vya polisi, alafu anajidai kwamba yeye amechoma vituo vya polisi. Anachukua silaha alafu anajidai kwamba yeye kachukua silaha, alafu anaachwa. Alafu ni mtoto wa Kitanzania, alafu anaachwa. Inaumiza sana. Hawa ndio waliosababisha machafuko. Tusijadili wale, tusijadili hawa, kwa nini waliwahamasisha? Washaanza kuibiana wenyewe kwa wenyewe, wanaodai haki. Hakuna haki ya aina yoyote, ni matapeli. Tena matapeli wezi. Wanatumia mgongo wa mwenzao anayeteseka gerezani ili wao kujinufaisha. Alafu wanadai haki. Haki gani? Alafu leo watu wanatoka wanasema ile haikuwa mitandao ya nini? Haikuwa michango ambayo ilikuwa inachangishwa Chadema.
Muone yule.
Muuni mmoja tu anatoka anaenda kutoa statement. Hivi kaka Tundu Lissu hajitambui? Kaka Tundu Lissu ni mwanasheria msomi anayejitambua, hata mshahara yeye anamjua. Yeye kama nani? Kwa sababu kesi inahusu chama, watu wa chama. Alipaswa atoke mwanasheria wa chama ndo akanushe. Kwa nini hakukanusha mwanasheria wa chama? Mwanasheria wa chama naye anajielewa, ni mtu mzima anaelewa, hakurupuki tu. Na sasa hivi wataanza kumchukia mshahara.
Hata Mshala kwa nini utusaidie? Wataanza kumchukia Mshala sasa hivi. Ushanifahamu? Kwa ifikia hatua ndugu zangu wa Tanzania, huu ndio ukweli. Tutukaneni tu sawa, lakini tunawapasha, tunawaambia ukweli. Au wanaodai amani ndio waliovunja vituo vya polisi wakachukua silaha, na wenyewe wamethibitisha klipu zipo. Ushanifahamu? Au wanaodai amani, wanaodai haki, si ndio haki? Sio amani, wanaodai haki.
Haki.
Au wanaodai haki ndio waliokwenda kuchoma vituo vya polisi na kuiba silaha. Au wanaodai haki ndio wanaotumia mgongo kumtapeli Tundu Lissu kuchukua fedha zao milioni 19. Ndugu yangu, mimi nikizipata hapa umkombone, tutazunguka kwa starehe mikoa.
Yeah, tutakuwa na starehe kabisa.
Tutazunguka na starehe, yani tutazunguka kwa amani, vijana tunakutana nao watakula wali, watakula kila kitu. Lakini kwa kuwa ni Watanzania wanatupenda, watu wanajitokeza. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunapozungumza tuiteni machawa. Hii si ndo kazi yetu kama mjui. Hii sisi ndo kazi yetu. Leo utatutukana one day, one time, mtakuja kutuelewa tu. Mtakuja kutuelewa tu. Yaani leo tukataeni, tuoneni sisi vichaa, wenda wazimu, mambo mbumbo, lakini one day mtakuja kutuelewa. Na Mungu atasimama na sisi na anasimama na sisi. Kila tunachokizungumza kinatokea. Tulizungumza Oktoba 29, msiende kuiharibu nchi yenu. Watu wakatubishia. Kilichotokea kila mtu alikiona. Na sasa hivi kuna ili huyu ndo namfuatilia yule kijana eh? Ehe, huyo kijana aliyejifanya yeye ni muasi. Yule ni kijana ambaye klipu zake anazo klipu nyingi anazoiponda CCM, anazoiponda serikali na anaisifia Chadema. Huyu ni kijana ambaye anaandaliwa ndani ya Chadema. Alafu unajua kuna vitu vinatia hasira.
Ndo namwangalia hapa.
Kuna vitu vinatia hasira. Mimi siwezi kukubali taifa langu lichafuliwe hivi hivi. Siwezi. Sina uwezo wote. Lakini siwezi. Lazima nilalamike na Mungu. Mungu, hiki kinachofanyika ni nini? Kwa imani yangu, kwa udhaifu wangu niliokuwa nao, siwezi. Watoto wangu watakuwa wapi? Watanzania wenzangu wataenda wapi? Wapo watu ambao hawajiwezi. Leo watu wana comment katika mitandao wanashangilia, lakini ilivyofika Oktoba 29 hakuna aliyetoka nje. Huyu ambaye anatutukana leo hii. Tusijadili serikali, tujadili watu waliowashawishi vijana kuingia barabarani. Kwa mimi Yona nina mengi sana kuzungumza, maana nina siku nyingi, ila kwa sababu tuko mikoani tunatoa elimu, tuseme tu kwanza asanteni kwa kutusikiliza. Kiukweli tunashukuru sana, endeleeni kutusikiliza, mtapata mengi zaidi.